To you from the Kedong Ranch, welcome to this week's weekly review. My name is Brett Sanya. On news making headlines on Mtaa Wangu this week, the long arm of the law finally caught up with Prophet K after 2 years on the run. He was charged with sexual assault offenses. There's a saying, do what you love and you'll never work a day in your life. This was the story of Alex Kang'ethe. Take a look.
Hii opportunity ndio niipate, niliweza kukutana na mtu anaitwa Mushiri. Na Mushiri, it was a very incidental meeting. Tulipatana mahali panaitwa Kikope na aliona gari yangu ikipita kwa barabara akanisimamisha. Na alinisimamisha kwa sababu ile gari nimejaribu kuirembesha kidogo, kuipakapaka tu rangi na kuandika mpaka namba ya rally. Yeye akaona huyu ni shabiki wa rally. So akanisimamisha na akaniuliza kama ningependa kuwa involved kwa Safari Rally. Na nikamwambia ndio, ningependa sana, ni vile hiyo opportunity sijawahi ipata.
For farmers out there, be on the lookout. There's fake fertilizer flooding the market. This week, we got to learn of a case in Kuresoi North and Kuresoi South where 233 bags of fake fertilizer were seized. Mkae chonjo. Talk of sibling love. We got to hear of the emotional story of Lucy Muthoni, who got a kidney from her brother. For the rogue KWS officers, chuma chenu kimotoni. This is according to the Interior CS, Kipchumba Murkomen.
Na yenye inatuhuzunisha zaidi ni mambo inaendelea kwa Lake Nakuru hapa. Hiyo imeleta uhasama kwa sisi wote. Tumeona kwamba kuna maofisa wachache ambao wanafanya kazi kwa KWS ambao wako kwa biashara haramu kwa hapa hii lake ya Nakuru.
For this and more stories, go to our Mtaa Wangu website and follow us on all our social media platforms. Have a lovely weekend. See you next week.